Go by the name Dishina all the way from Jordan University. Ni msanii ambaye nitashiriki katika category ya The Best Singer of the Year. Basi nikukaribishe kunipigia kura ambayo namba yangu mimi ni namba 6. Uweze kunipigia kura kupitia Rank Online Media ili niweze kuibuka mshindi. Nyimbo ambayo nitaimba ni Malaika Nyanshiska. Asante. Hey, oh, ah, uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Rembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, saa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo nipunguzie mawazo. I see you in my head when I breathe, I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for my life. Deep down in my heart I believe unanifeel like a feeling in me. What I've been waiting for. Uko sawa na.
Name is A Flapper. Yo, ni mshiriki namba 7 katika mashindano ya Best Sing of the Year na Fashion Killer. Nilikuwa naomba kula zenu, mnipigie kula zenu hivyo yani. Hey. Hey. A Flapper on the house. Yeah. Bana, sikia. Yo. Nakaza sana ila kazi kamba, mademu wanapenda bando sasa wanakazwa mimba, fozi nanuka ushuzi kama vile kimba, mkushi nakupa aile napita kisha nachimba, mwanaharakati ninaishi bila chama, nimetumwa na ukoo hadi kijiji cha mama, lejisifu ni wakali kwa game wamesha dema, mbio zako sako gale mvivu lazima utakema, hichi ni kichwa lafu sio kichwa cha bari, MC zo usipime moto ni moto akotega mbali wo, sigawe penzi lompoza monde kwa zari, ila ninapenda pete zimpozi isa kwa wari, haya malifa simlipa homeboy, kabla sijamjua kulo nikaanza kumjua doi, so vilivyo nitusi na kununaga toy, sasa zinanishobokea lapa and some boy say yeah.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Shukuru Emmanuel Robert. Kwa jina la sanaa naitwa Cheusi Mangara. Niko hapa kukuomba kula yako. Karibu sana uweze kunipigia kura. Tembelea Lance Online TV uweze kunipigia kura. Mimi ni mshiriki namba 8 na shiriki katika kipengele cha komedia. Unajua tumekuwa ni watu sana wa kuwasingizia wajumbe kwamba wajumbe sio watu wazuri, lakini unajua unaweza ukawa unatukana pasina kujua, kwa sababu unaweza ukakuta mtu anazungumza wajumbe sio watu wazuri, lakini ukiangalia pia baba yake mwenyewe ni mwanachama na anapenda masuala hayo. Sasa unamtukana hadi baba yako. Hiyo tuachane nayo. Kuna siku moja niliwahi kugombea udiwani. Lakini nilichokuja kushangaa ni kuja kukutana na wajumbe wa maajabu sana. Mjumbe wa kwanza alikuwa yeye kwanza alikuwa ananitaka kimapenzi. Sawa? Sasa mimi niko serious namuelezea masuala ya anichague, anashangaa tu majibu yake ananijibu style ya kwamba ananitaka. Mjumbe, bwana ninataka kula yako ya ndio. Sawa mpenzi. Mimi nataka kula yako ya ndio kwenye uchaguzi. Haina shida mpenzi wangu. Yeah. Achana na huyo. Mjumbe wa pili yeye alikuwa ni mjumbe mzazi. Mjumbe mzazi bwana ana nafasi yake. Kwanza kabisa yeye ni mtu kwanza wa kuaga wa mwisho, baadaye ndo anazungumzia hiyo. Sasa siku moja anaitwa na mzazi wangu pale nini, wamekaa kikao, wanasema wanataka nazungumzie masuala yangu. Nikakaa kimya. Nilichoanza kusikia kwanza ni miguno. Unajua kuna miguno ambayo unaweza ukaisikia kwanza ukajua inaashiria hatari.
Kinachoweza kutokea ni hatari. Kwanza nikasikia mguno wa baba ukafuata wa mama. Baba. Mama. Sauti ya mama. Kwa umeamua kugombea eh? Baba naye. Kwa unaona una deserve. Sasa hizo zote zilikuwa ni kumbukumbu tu, kwa sababu nilikuwa nakumbuka kabla ya dakika 2 matokeo kutangazwa ya uchaguzi. Mimi nahisi matokeo yalikuja kwa sababu mimi muda huo nilikuwa nishakimbia tayari.
Hello everybody, kwa majina naitwa Living, kwa majina ya kisanii Chinchilla Triple CYB, Chinchilla Chelia Bronx. Ni mshiriki namba 9 kwenye tamasha hili kubwa. Naomba nipigie kura yako kupitia Rans TV na kupitia Instagram account yangu, jina ni Chinchilla, na Facebook pia ni jina ni Chinchilla Triple CYB. Kwa vionjo kidogo nitakayo perform katika siku hiyo. Napigwa nyingi chenga dina jisi ni mpira, maskini umenipa kizo bepari sio ni ishara, njakali nasulubisha pesa umekwenye para, popote unankimbiza majina maskini fukara, natamani minilale nipitilize kesho, na nie wivu kina mama wakilipo marejesho, minifanye kazi gani lishanikauka jasho, nilizoea hata nishauri kawa malkia mipasho. Yo Living hapo.